Of the Passover, that is our theme, the mystery of the Passover. Hilo ndo jambo letu kuu. Na asubuhi tumeongea kuhusu the benefits of the cross. Bado inapatikana pale. Kuna mambo mengi tuliyoanzia kuzungumzia kuanzia siku ya Ijumaa. Tukawa tunaangalia mambo haya ya msalaba yalianzia wapi na mpaka mahali ambapo tupo, inaingiana aje Pasaka na wana wa Israeli kutoka kule Misri. Tukawa tunaangalia wana wa Israeli walikuwa ni watumwa, they were slaves. Na unapata ya kwamba wakati mtu hajaweza kuokoka, basi mtu yule anakuwa mtumwa wa shetani. Kuna wakati mwingine nakala za Kiswahili za Biblia zinasema ya kwamba mtumwa wa dhambi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wewe ni mtumwa ambaye shetani ni kama Farao ameweza kukunyakua. Praise the name of the living God. That's our main theme, the Passover, the mystery of the Passover. Na main scripture ndio hiyo. Moses called for all the leaders of the Israel and said to them, each of you is to choose a lamb of a young goat and kill it so that your families can celebrate Passover. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba pale wana wa Israeli walipoambiwa wakachinje mwana kondoo, nikawa nasema ya kwamba baada ya pale na damu iliweza kuwekwa kwenye mihimili ya milango yao, na wakati malaika waharibifu alikuwa anapita, hakuweza kuangamiza wana wa Israeli. Why? Because the Bible says that the angel of destruction passed over. Praise the name of the living God. That's where we get the word pass over, because he was passing over the houses of the Israelites. Madamu wanaona damu, Bwana asifiwe. Na nikasema ya kwamba in the book of First John chapter number 1 in verse 29, kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 29, utapata ya kwamba kuna mahali fulani ambapo Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji akaona nani, thank you very much, mwalimu. The next day John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Tazama mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za wanadamu. Praise the name of the living God. Ama dhambi za dunia. Nikasema nini? Ya kwamba kwa wale watu ambao huwa wanasikia, wale ambao wanapokea ndio wale ambao wameidhinishwa ndio watakayopokea. Huwa wanainua kakitu juu, wanasema mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za wanadamu. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Now Jesus aliposulubiwa, yeye anaonyesha kama yeye mwana kondoo. Now wakati Musa alichinja kondoo, aliweka damu kwa mihimili ya mlango so that ikawa ya kwamba malaika akapita. Now Yesu anakuja na anasulubiwa, bado damu inamwagika. That's why tunaimba damu ya Yesu inatiririka, damu inaonena mema kuliko damu ya Habili. Praise the name of the living God. Kupitia kwa hiyo damu tunapata ukombozi. Praise the name of the living God. I'm not going deep into it because we are going to think and see at the power of the blood. That's our topic. But najaribu kuonyesha the similarities between the Passover of the children of Israel, Pasaka ya wana wa Israeli na Yesu. Hapa tunaona kuna kitu ambacho nimekuwa nikikisema kinaitwa typology, mifano. Now pale kwa wana wa Israeli tunaona ya kwamba Farao anasimama kwa pengo kama shetani. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Wana wa Israeli wanasimama kama watu ambao ni wa dunia, wanaokolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanatolewa kwa dunia. Praise the name of the living God. So kuna ile ukombozi ambaye inapatikana. Mungu anamtuma Musa, na anapomtuma Musa anafanya nini? Wanachinja kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Remember, kulikuwa na mapigo aina kadhaa. Kati ya yale mapigo, hili pigo ndio liliweza kulete ukombozi. Farao akasema, imetosha, wacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anapotolewa, wewe ukiwa duniani uko chini ya utumwa. Mtu ambaye ako ndani ya dunia anatumikishwa. Wakati mwingine unaona kama ni makahaba wanafanyishwa kazi ambayo inakuwa kwamba ni mateso. Mtu anatumia mwili wake vibaya, ni utumwa. Mtu mlevi unapata ya kwamba anakunywa pombe, maalama kwa uso chungu mzima. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God.
Mtu ambaye unapata wakati mwingine anavuta sigara asubuhi na mapema saa 11 kabla hajatoka kwa kitanda, ameweka nini kwa mdomo, anavuta. Mtu huyu akiwa karibu na yeye akipumua, unashindwa mke wake shaku msima tusi, mke wake anahisi namna gani? Mungu awabariki wa mama wote ambao wazee wao wanavuta sigara. Praise the name of the living God. Na wakomboe wale wazee. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika siku ya leo natangaza uponyaji, natangaza ukombozi kwa wale ambao hawajaokoka, maana ni uzito. Bwana asifiwe. Kuna jamaa fulani ambaye alienda, ametoka kwa mama Pima. Kwa kawaida angetoka anaenda akalala anapumzika. Wazee, ndugu za marafiki zake wanakuja wanauliza Jose ako wapi? Ati Jose ameenda kupumzika kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ilipofika rafiki anarudi anauliza Jose ako wapi? Praise the name of the living God. Ambia hapana, Jose alikuwa anapumzika. Bwana asifiwe. Sasa kwenda kuangalia, kumbe Jose ni kodhi ya Arabi. Yaani kwenda alienda. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kuchukua postmortem wakapata mapafu zake, mapafu yake yalikuwa yamebakia ka kitu hivi. Akasema huyu kitu ambacho kimemuua ni pombe. Praise the name of the living God. Wapendwa, ni mateso, lakini Yesu anapokuja anakuja kuokoa kutoka kwa utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza ukombozi unapatikana. Hatutatumia miili yetu tena. Watoto wetu hawatatumia mihadarati. Wengine wameenda university, mtoto amejidunga dunga. Bwana asifiwe. Mwili umekuwa moto kwa sababu gani? Madawa ya mihadarati. Am I talking to somebody? May God deliver our children. Praise the name of the living God. Lesbianism and homosexuality, mambo ambayo yanaendelea ni mambo ya kutisha. Watoto wetu wamekaa chini ya utumwa. Lakini siku hii ya leo, praise the name of the living God, kuna mwana kondoo wa Mungu anayekomboa lesbianism, anayekomboa walevi, anayekomboa watu waliofungwa, anayeokoa pitia kwa damu ya Yesu. Hiyo ndio damu ninatangaza siku hii ya leo. Watoto wetu wanakombolewa, familia zetu zinakombolewa, nyumba zetu zinakombolewa, ndoa zetu zinakombolewa. Waliofungwa siku ya leo kupitia kwa madhabahu haya, natangaza uponyaji. Pokea neema ya kukombolewa in the mighty name of Jesus Christ. Now, talking about the power of the blood of Jesus. Number one, the power of the blood of Jesus. Jina la Bwana lipewe sifa. Or rather, what the blood of Jesus can do. Kile ambacho damu ya Yesu Kristo inaweza ikafanya. Thank you so much mwalimu. Kuna ile ambao tumesema pale juu. Mwalimu, rudisha kwanza tuone that theme verse, the power of the blood of Jesus. Just take it back tuweze kuona hiyo verse ya kwanza. Sorry for that. Sorry for that. The power of the blood of Jesus. Mahali ulianzia to the power of the blood of Jesus. Kuna verse pale ya Hebrews chapter 12 and verse 24. That's what I want to see. Hebrews chapter 12 verse 21. Thank you so much mwalimu. Moses called for all the leaders of Israel and said to them, sorry for that. Don't worry. Pigia mwalimu makofi. Ni hii capsule na mambo yatakuwa mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. To Jesus, the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of Abel. Praise the name of the living God. Damu ambayo inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Habili. Bwana asifiwe. Na nikawa nimesema ya kwamba wakati Yesu Kristo anasulubiwa, damu yake inamwagika. Damu inapomwagika, Nakhumicha anakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Damu inapomwagika, mtoto wanaspondi anapata ukombozi. Praise the name of the living God. Damu ya Yesu inapomwagika, nyumba iliyofungwa na uchawi, hiyo nyumba inafunguliwa. Praise the name of the living God. Damu ya Yesu inapomwagika, wazee waliofungwa na pombe wanakombolewa. Damu ya Yesu inapomwagika, watu ambao walipotelea kwa fitina na masengenyo wanapata ukombozi. Praise the name of the living God. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Hiyo ndio damu ninatangaza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nao kuna damu ya Habili. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ye Mungu alikuja akamuita Adamu, akamuita Cain, akamuuliza Cain, "Where is your brother? Ndugu yako ako wapi?" Cain akajibu namna gani? Akasema, "Am I a caretaker? Am I a keeper of my brother?" Praise the name of the living God. Mungu anasema namna gani? Anamwambia Cain, "Oh, ninasikia damu." Bwana Yesu asifiwe. Kumbe damu inaongea. Praise the name of the living God. Anamwambia, "Ninasikia damu, damu ya ndugu yako Habili. Hiyo damu inalia." Kumbe damu inaweza lia. Akamwambia damu, damu ya ndugu yako inalilia ardhini, damu ya ndugu yako inadai iweze kupewa haki. Kuna watu waliouawa bila sababu, watoto wetu waliuawa bila sababu, waume wetu waliuawa bila sababu, watu wa ukoo waliuawa bila sababu. Hiyo damu haiwezi ikatulia, hiyo damu inaendelea kulia, hiyo damu inaendelea kudai haki. Praise the name of the living God. Damu ya Yesu inaleta ukombozi, lakini damu ya mwanadamu inaleta kisasi. Praise the name of the living God. See the difference. See the difference. Praise the name of the living God. Ukiwa mtu wapendwa, na ndio sababu wakati mtu ameua mwingine atakuja, hata unaweza pata anahangaika tu. Bwana asifiwe. Ameenda kwa mtoni, amenyonga. Bwana asifiwe. Amemuua. Akija anajaribu kuketi, hapana. Anajaribu kwenda huku, hapana. Mpaka fulani ni nini mbaya? Bwana asifiwe. Kama ni mama mwenye nyumba, mzee amekuja ametoka kuua. Baba boy, kwani leo mbona hautulii? Ati hapana, hapana, sisikii vizuri, nisaidie Panadol. Anameza Panadol, lakini bado anahangaika. Ni kwa sababu gani? Damu ya mwanadamu sio damu ya kuku. Utachinja kuku na uende uongojee kwa meza, hiyo kuku ikuje ukule, lakini damu ya mwanadamu itaendelea kudai. Praise the name of the living God. Damu ya mwanadamu inadai kisasi, lakini damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu. Imbe pamoja nami, damu ya Yesu. Imba damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Number one, damu inafanya nini? It brings holiness. Number one, it brings holiness. The Bible says, Hebrews chapter number 13 and verse 12, and so Jesus also suffered outside the city gate to make people holy through his own blood. Praise the name of the living God. It's very clear. Jesus suffered and he made people holy so that it is through his blood, kwa damu yake tunakuwa watakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mahali hakuna utakatifu ni damu tu haijafanya kazi. Praise the name of the living God. But as we commemorate Easter, natangaza hiyo damu inaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kinonda wakati kimekauka, hiyo damu hata haiwezi onekana, lakini ukichokora hiyo damu inaanza kuonekana tena, inaanza kutoka tena. Ninachokora kinonda cha Yesu pale msalabani leo, hiyo damu inaanza kutenda kazi tena. Praise the name of the living God. Watu wa Mungu wanakombolewa leo kupitia kwa hiyo damu. Natangaza utakatifu, natangaza utakatifu katika nyumba zetu, katika maisha ya watoto wetu. Ninanena utakatifu in the mighty name of Jesus Christ. Number two, the benefit of the blood of Jesus, or what the blood of Jesus can do, it cleanses us from sin. Number two, it cleanses us from sin. Hebrews chapter number 9 and verse 12, the Bible says this, I will take it up. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all his own blood. For all by his own blood, thus obtaining eternal redemption.
Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, we can say the blood of Jesus brings redemption, but unapata kuna nakala ambayo nilikuwa ninaitumia inasema kuhusu cleansing, but also redemption, lile ambavyo nimesema it is buying up, buying back kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Nimesema kuhusu Kenya Women, praise the name of the living God. Umechukua mkopo haujalipa, unapata lori limekuja limerudishwa reverse. Praise the name of the living God. Mama na ng'ombe wake wa pekee, ng'ombe wa maziwa anayemlisha mama, mzee alienda Nairobi akapotea. Praise the name of the living God. Watu wa Kenya Women wamekuja wanadai deni lao. Haleluya. Huko kwetu Bungoma kuna Kenya Women, hapa Kitale nadhani hakuna. Praise the name of the living God. Haleluya. Sisemi kwa ubaya, najua watatazama kwa YouTube. Wa Kenya Women nyinyi ni wazuri. Bwana asifiwe. Lakini dawa ya deni ni kufanya nini? Si useme vizuri, dawa ya deni ni? So Kenya Women wamekuja, wamekuuliza mama, mlitengeneza chama vizuri, haujalipa deni, tupe pesa yetu. Basi mama anaanza kutetemeka, anaanza kusema vile mzee alimuacha, anamwambia mama, hiyo sio yetu. Mahali mlifikiri mlifanyana na mzee sisi hatujui. Lete pesa ama ng'ombe wako. We, mnapoteza wakati, chukueni ng'ombe. Praise the name of the living God. Wakati watu wanang'ang'ana na ng'ombe wa mama, ng'ombe wa maziwa, the only spread winner wa mama huyu, wanajaribu kuweka. Mama anapiga nduru, anasema jamani, nitasaidiwa na nani? Kama ni mama yezi na akasema na mbole kubuhabu hoi. Praise the name of the living God. Kutu anakuja anawaambia ngojeni. Praise the name of the living God. Hamuwezi chukua ng'ombe ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Anachomoa wallet, anawaambia pesa ndio hii, ng'ombe wanarudishwa. Praise the name of the living God. Hiyo ndio tunaita redemption. Bwana Yesu asifiwe. Mnakombolewa watu wa Mungu. Tulikuwa tuhukumiwe kifo, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu ndio sababu tunaimba deni la dhambi msalabani lime ikia ni huru kabisa. Deni la msalaba limali sikia ni huru. Kwa hivyo inafika mahali watu wanasema, oh, wapendwa, mimi nimeokolewa bure, mimi ninaishi bure, mimi si apendwa. Kuna mtu aligharamika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alitoa uhai, sio bure. Praise the name of the living God. Wapendwa, unaweza enda uko karibu na duka, hauna pesa, mtu akasema patia huyu mama mkate. Unaenda na ule mkate, unaweza sema mkate huo ni wa bure. Kuna mahali wanapatiana vya bure. Wokovu wako kuna mtu aligharamika ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alipopenda ulimwengu, alipenda na Simiyu, alipenda na Spondi, alipenda Kemani, alipenda na Njeho. Alipokupenda akapenda Otieno, na ndio akatoa. Unapopenda unatoa. Ayayayaya. Praise the name of the living God. Kumbe ukipenda unatoa. Jina la Bwana alipewe sifa. Alipopenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Imagine, wa pekee, the only begotten son, afe kwa ajili yako. Si kwamba ati alitoa. Oh my God. Praise the name of the living God. And it is through that salvation that you and me can walk around easily. Praise the name of the living God. Ni kupitia wokovu Avudiko wanahubiri Injili. Ni kupitia wokovu unaweza simama ushuhudie. Ni kupitia wokovu watoto wetu tuko na wao. Ni kupitia wokovu. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Mtu aligharamika. Through the blood of Jesus we get redemption. Praise the name of the living God. Tunapata nini? Ukombozi. Number 3. Nadhani number 3. Number 2 ilikuwa inasema nini? Rudisha number 2.
We were cleansed from sin. Kwa hiyo cleansed from sin, andika Hebrews chapter number 9 verse 12. Ulikuwa umeandika hiyo? Okay. Number 3, we get redemption. Hiyo tayari nimesema. Hebrews, andika Ephesians tena chapter number 1 verse 7. Ephesians chapter number 1 and verse 7. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. Kwa hivyo hiyo forgiveness pia, it is another thing ambayo pia tutaiona pale chini. Let me jump it, but enda kwa number 4. It brings peace and reconciliation. The blood of Jesus brings peace and reconciliation. Are we there? Peace and reconciliation. Colossians chapter number peace and reconciliation. Sorry. Peace and reconciliation. Colossians chapter number 1 and verse 20. And through him to reconcile to himself all things, whether things on earth or things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross. Praise the name of the living God. So we get peace and we are reconciled to him. Praise the name of the living God. Miaka mingi zilizopita nikiwa mtoto mdogo. In fact, I remember one day my mother, when my dad died, wakati babangu alikufa, I have an elder brother ambaye pia baadaye alikuja akakufa. Na wakati baba, baada ya kifo cha baba, my brother akainuka akasema sasa anataka shamba. Praise the name of the living God. Na wakaanza kuzozana. In fact, akarushia mama yangu maneno sana. Jina la Bwana lipewe sifa. So hawakuendanisha vizuri. Baada ya pale my grandparents wakakuja, kukawa na wazee, ama niseme tu wazee wa ukoo. When they came, my brother akaongea and then mamangu akaongea, na ikawa baada ya kuongea kila mmoja akatubu, kasema sasa tuombaneni msamaha, wacha tu omba msamaha, mama sema yako alafu useme, sababu kulikuwa na hivi wanasema mama anaeleza alafu nasema oh, nilifika mahali hata nikakata, na nasema Mungu anisamee, alafu wanasema akusamee. Bwana asifiwe. Waluya mko hapa? Kuna kitu kama hiyo ishawahi tendeka kwenyu? Praise the name of the living God. So my brother pia naye anaongea, asema mimi nilisema mpaka nikaongea, nikasema mama, nikamwambia maneno mabaya, mama, oh naomba Mungu anisamee. Alafu anamwambia akusamee. Praise the name of the living God. Then after there, wakati wanaendelea kuongea, wameamrisha my sister amechinja nini? Jogoo. Bwana asifiwe. Huyu jogoo, mama na my brother watakula sahani. What is that? Reconciliation. I'm just trying to give you this picture. Praise the name of the living God. Sisi wanadamu tulikuwa tumekosa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona pale kuna sacrifice, lakini ni damu ambayo ni ya kuku, ya jogoo. Inafanya wanachinja ili kulete mapatano kati ya ndugu, mtoto na baba na mama yake. Praise the name of the living God. Hata wakati mwingine mama anaweza kosana na mume, anafunga virago anaye. Huwa wanasema hivi, ashakumsimatusi. Niruhusu nitumie mfano kwa tafsida kidogo. Bwana asifiwe. Ambapo unapata before huyu mama aje washiriki malazi na yule mzee, lazima kuwe na mapata. Ninaelimisha mtu mahali. Bure jambo linaweza tokea hata kifo. Praise the name of the living God. Lazima waongee kakuku kadamu imwagi. Wamaragoli wanasema kotahiza. Haleluya, pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo awali ilikuwa ni damu. Mtu anafanya makosa na maandiko yanasema kwamba ilikuwa anatoa dhabihu, anaenda kwa kuhani akiwa na ng'ombe, anaenda kwa kuhani akiwa na kuku, anaenda kwa kuhani akiwa na kondoo. Praise the name of the living God. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa na Mungu akaona si hawa kondoo wataisha. Bwana Yesu asifiwe. Si hawa ng'ombe wakaisha. Akasema nitatoa dhabihu ambayo ni ya milele na milele. Praise the name of the living God. Because the Bible says this, that wakati Adamu walifanya makosa, walichukumwa wakatolewa kwa shamba la Edeni, lakini Mungu alianzisha mchakato wa kuweza kuwakomboa na kuwarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchakato huu unakuja unakamilika kwa kazi ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unapata hata ukisoma kitabu cha 2 Corinthians chapter 5, utajisomea kwa wakati wako, sija feed kwa computer, but 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kuanzia 16, 17, 18, utasoma hizo mistari tatu. 2 Corinthians chapter 5 verse 16, 17 na 18 inasema we were reconciled. Praise the name of the living God. Ni nini ambacho kinatureconcile? Damu ya mwana kondoo wa Mungu ambayo inaondoa dhambi. Praise the name of the living God. Inatusafisha, inatutakasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, ndio sababu tumesema it brings peace and reconciliation. Na utapata pia katika kitabu cha Isaia chapter number 59 verse 1 to 2 inasema mkono wa Bwana sio mfupi ikakosa kutufikia, wala sikio lake zito likakosa kusikia yale ambayo tunaomba, lakini nini? Dhambi zetu zimeuficha uso wake. So we need the blood of Jesus to bring us together. Tunahitaji damu ya Yesu ifanye nini? Itulete pamoja. Praise the name of the living God. Another thing, number 5, the blood of Jesus causes divine exemption. The blood of Jesus causes divine exemption. Exodus chapter number 12 and verse 13, the Bible says, the blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destruction. Hallelujah. No destruction. Mwalimu kolezea wino. No destruction. That word, no destruction. Wonderful. Bwana Yesu asifiwe. No destruction, plague will touch you when I strike. Asante, pigia mwalimu makofi. Praise the name of the living God. I wanted you to see. Hiyo ndio kukolezea wino. Sasa wamesema no destruction. Halafu wanasema and when I see the blood. Praise the name of the living God. Wapendwa, wachawi wametuma mishale ikuje kuangamize, lakini wakiona damu wanakimbia wenyewe. Praise the name of the living God. Wametuma mishale waangamize watoto wako shuleni, lakini wanapoona damu wenyewe wanatetemeka. Praise the name of the living God. Si kama kuna watu wamesoma kitabu cha Emmanuel Eni, Delivered from the Power of Darkness. Kumbe devil worshippers huwa wanakuwa na vikao. Bwana asifiwe. Wanasikia kuna mchungaji amekuja Kitale, anaitwa Reverend Avudiko ako Mitume, anahangaisha vitu vyetu. Bwana asifiwe. Wanaenda wanakutana, wanakuwa na kikao, wanasema sasa ni nani atakayeenda? Praise the name of the living God. Wakati wanapanga ili waangamize Reverend Avudiko akiwa Mitume PAG, wanakuja kwa kanisa, wanapata sio ukuta tu, maana ukuta wachawi wanapita, maana ukuta hata waganga wanapita, lakini wanaona kuna damu ya Yesu imezingira ukuta wa Mitume, damu ya Yesu imezingira nyumba, wanapita kando, wanarudi kule, wanamwambia mkubwa wao hapo kuna moto. Natangaza siku ya leo damu ya Yesu Kristo juu ya watoto wako, damu ya Yesu Kristo juu ya familia yako, damu ya Yesu Kristo juu ya mume wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanapoona damu wanapita kando. Praise the name of the living God. Have you ever heard gari inapata ajali, lakini unapata mtu mmoja ndiye amepoa? The power of the blood. Praise the name of the living God. I remember hapo karibu Kiboswa kuna mahali gari lilipata ajali. Mama alikuwa na katoto kadogo, watu wote wakakufa, lakini katoto wanapata kamebaki pale kanalia. Everybody died, but a young child was crying. Hajaguswa na chochote. I speak divine exemption on you. I speak divine exemption on your family. You are going to be exempted when the whole world is going to be destroyed. Dunia yote inapoharibiwa, natangaza unazingirwa na damu ya Yesu. Vijana wote wakiharibika Kenya, wanajiita majenzi. Watoto wako watakuwa majenzi wa Yesu, wanafunikwa na damu ya Yesu. Wakati familia zinaangamizwa, natangaza damu ya Yesu juu ya familia yako. Wakati mashamba yanaharibika, natangaza damu ya Yesu juu ya shamba lako.
Oh my God, wakati watu wanafutwa kazi, na nena damu ya Yesu Kristo, wengine watafutwa, wewe utabaki. Wakati biashara watu wanalia, uchumi ya hasola inatupeleka vibaya, watu wa mitume, watu wa mitume, watu mnaonitazama, kwa ulimwengu amenipatia kwa ulimi wa kiunabii, ninanena damu ya Yesu inaenda kuwazingira. Wengine wanapokosa chakula, ninanena damu ya Yesu itawazingira. Wakati wengine wanazikana, ninanena damu ya Yesu inaenda kuwazingira. Receive the grace, the grace of exemption, the grace of divine exemption. Watoto wenu hawatauawa, familia zenu hawatauawa, hamutapungukiwa. Maandiko yanasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, maana yu pamoja nami. Natangaza siku ya leo, hata lije giza, wewe utaangaziwa kwa sababu ya damu ya Yesu. May you receive the grace. Rekabaganda basanda. Kuna nguvu ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe. I remember when I was in Nakuru many years ago, when I was working, tulikuwa na nyumba 68 katika hiyo plot nilikuwa ninakaa. Siku moja kukatokea majambazi and they were killing people. Praise the name of the living God. Walikuwa wanaangamiza, wanakufungulia na wanakupiga, wanachukua vitu. I remember the immediate neighbor ambaye tulikuwa tunakaa na yeye, walivunja nyumba yake hata wakamkata sikio. Sasa watu wamekuja, wametoka kwenye plot zao, wanaangalia, wanashindwa, watu hawa ni nini? Praise the name of the living God. Mimi nilikuwa na ndugu yangu mdogo Bena, tuko kwa nyumba tumelala, hatujui kinachotendeka. Na jana yake ilikuwa ni kwamba nililala nikasahau kufunga mlango, nimerejesha tu. Praise the name of the living God. Mlango wa my neighbor umevunjwa, watu wakaangalia, wanasema je, na hapa kwa nyumba sie kama hawa watu wameuawa, wacha tuone, maana mlango ni kama uko wazi. Waliposukuma mlango, hata walinizungusa wakasema, wewe nini? Kumbe mimi yani, oh, Biblia inasema yule Mungu anapenda anampatia usingizi. Pokea usingizi. Praise the name of the living God. Mungu asipoilinda mji, aulindaye afanye kazi bure. Am I talking to somebody? Receive that grace of divine exemption. Ay, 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 ay. I feel like preaching today. Praise the name of the living God. Wapendwa, watu walishangaa. Huyo jamaa alikuwa anamuita Manyanga. Manyanga, mlango umevunjwa, amepambana na magaidi, wamemkata sikio. I'm the immediate one. Mlango haujafungwa, lakini nimelala kata kama katoto kachanga. May you receive that grace. Praise the name of the living God. Pokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anatulinda wapendwa. Haijalishi ukuta umeweka, haijalishi mbwa ambazo umefuga, ni Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni Mungu ndiye anatulinda. When you have the blood of Jesus, there is divine exemption. Wacha nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. It brings forgiveness of sin. Inaleta msamaha. Damu ya Yesu inaleta msamaha wa dhambi. Romans chapter number 3 verse 25. Alafu GNT version, some na GNT version. Romans chapter number 3 verse 25 is what the Bible says. God offered him so that by his blood he shall become the means by which people's sins are forgiven through their faith in him. God did this in order to demonstrate that he is righteous. In the past, he was patient and overlooked people's sins. But through his sin, because through his blood, by means of his blood, people's sins are forgiven. Praise the name of the living God. Yani damu yake imetufanya tumesamehewa. Wapendwa, umesamehewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Some of us, I remember kuna dada ambaye alikuwa anatoa ushuhuda. Yeye alikuwa kahaba. Wale ambao kuna story fulani ilikuwa inaangaziwa kwa TV miaka mingi zilizopita. Ndio mimi nikaja nikajua kuna kitu inaitwa Koinange Street. Wangapi walisikia kuhusu Koinange Street?
Nairobi? Oh, thank you so much. Wapendwa, ni vizuri kufata current affairs. Bwana asifiwe. Koinange Street iliangaziwa sana. Alafu ukienda Nakuru kuna Kano Street. Praise the name of the living God. So, hapo ni mahali ambapo wanadada wanaenda. Hapa Kitale iko. Aya, kumbe mnajua hii maneno. Mlijua namna gani? Praise the name of the living God. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa huyu dada alikuwa kwa hizo streets na akakuja akapata Yesu Kristo. Sasa baadaye, baada ya miaka mingi, kila wakati anahisi, unafika mahali anaanza kulia, anakumbuka vile alitumikisha mwili wake, analia. Kwa sababu gani? Kuna hiyo guilt. Praise the name of the living God. Alikuwa anamsikia kwa redio akielezea, but mchungaji akawa anamuelezea hapana, hiyo tu ni mbinu za mwovu shetani, kwa sababu Biblia inasema kwamba yule ambaye anakuja kwa Yesu amefanyika huru kweli kweli. Wengine wetu tukianza kutoa ushuhuda wetu hapa, hey, mtashangaa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Si mnajua Paulo kwa Biblia alikuwa anafanya nini? Si aliua watu in massacre, in Biblia inasema yeah, that massacre, yani kuua watu in bulk. Praise the name of the living God. Lakini anapookoka Paulo anatenda kazi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine wetu tulifanya ukahaba. Mtu anaweza kuambia kama ni vijana, ati, hey, mama alitesa wakati wake. Praise the name of the living God. Sema kutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali watu walipitia, lakini ilikuwa ni zamani za ujinga, haukujua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine like me, I was a drunkard. Praise the name of the living God. Nilikuwa nakunywa, kulikuwa wakati huo kulikuwa na sigara ilikuwa inaitwa SM Menthol. Mzee Yoga, Bwana asifiwe. Wala ana miaka zile anaweza jua. Kulikuwa na sigara ilikuwa inaitwa SM Menthol. Hasa wakati huo uko kwa baa unavuta Yesu, lakini Yesu alipokuja, Yesu ni nani? Praise the name of the living God. Ndio huyu Pastor Avudiko anahubiri Injili. Praise the name of the living God. Alinitoa kwa SM Menthol nikuje niwahubirie, niwaambie Yesu anaokoka. Simama kwa miguu zako. Even as we talk of the blood of Jesus, may you be on our feet. Tusimame tumwambie Mungu, tunatangaza hiyo damu, tunanena hiyo damu katika maisha yetu, katika maisha ya watoto wetu. As we speak divine redemption, as we speak divine exemption in the mighty name of Jesus Christ. Si tutangaze mchana wa leo in the mighty name of Jesus Christ kwamba Bwana anatukomboa kutoka kwa damu Yesu Kristo. Pitia kwa damu Yesu Kristo tunapata ukombozi, tunasamehewa dhambi, tunafunikwa na damu hiyo. Kwa damu hiyo tunakombolewa, kwa damu hiyo tunaokoka, kwa damu hiyo tunapata mazuri, kwa damu hiyo tunafanyika matajiri in the mighty name of Jesus Christ. Through the powerful blood of Jesus, inanena mema katika maisha yetu. Haijalishi watu walinena nini.